Tuzungumze kitaalamu kwa hiki ambacho kinatokea kwa Yanga, namna ambavyo anacheza, nafasi ya Miguel Gamondi iko vipi, lakini pia na hizo tetesi kwamba mwalimu amekalia kutikavu.
Yanga wangemwacha Miguel Gamondi kwanza aondoke.
Awampe muda.
Yeah. Ano, sio wampe muda, sio wamwache abaki, yani wamwache aondoke.
Eh?
Umetumia kauli ambayo imekaa vice versa.
Yani umesema wampe muda. Yaani kajua wampe.
Nimesema wamwache aondoke.
Yani wamfukuze.
Yaani Yanga waachane naye.
Yanga waachane na Gamondi.
Ngoja niweke vizuri. Ili maana nimeanzia mbele nyuma. Ngoja niweke vizuri. Yaani Yanga waachane na Miguel Gamondi kwa sababu Ya no, yani kutokufaa jambo, yani kutokufaa unabadilisha kauli.
hafai. Sasa ndio kumwacha mtu hawafai tena.
Yaani ukisema mtu hafai, yani maana yake huyo mtu hastahili kuwa kwenye hiyo sehemu.
Si ndivyo?
Yaani kwamba hana kitu ambacho anaweza kukifanya. Gamondi uwezo wake umefika mwisho kwa pale ilipofika. Mimi na sio leo nazungumza mara ya kwanza. Tangu mechi yao, kabla hata mechi yao dhidi ya Azam FC, nilisema hivi, Miguel Gamondi ameshindwa kuifanya timu kucheza ikiwa huru. Na ndio maana timu inapata shida hata kupata magoli, na ndio maana pia inacheza vibaya tofauti na ambavyo wanacheza msimu uliopita. Maana yake yeye pale ndio uwezo wake umefika. Ina maana sasa hivi timu inahitaji pia mtu mwingine mpya ambaye atakuja kuiboresha zaidi ya vile ambavyo ilivyo sasa hivi. Itazame Young Africans. Tangu mechi yake dhidi ya Kagera Sugar mpaka leo huoni progress ya timu, yani huoni mabadiliko ya timu kwamba timu inaelekea wapi. Ila kila siku unavyozidi kwenda ndo timu inazidi kushuka, inazidi kushuka. Mechi dhidi ya Singida ndo mechi ambayo wamecheza vizuri zaidi kuliko mechi zote za msimu huu za kwenye ligi ya ndani. Achana mechi za kimataifa ambazo wamekutana na timu nyingi ambazo quality wise wamewazidi mbali sana. Lakini timu ambazo wamekutana nazo za ndani, angalia jinsi ambavyo Yanga wamepata shida. Maana yake Yanga sasa hivi ilivyo haihitaji labda mtu ambaye atakuja sui aweke vitu gani vipa vingi. Wanahitaji tu mtu ambaye atakuja kurejesha wale wachezaji kwenye hali ya kujiamini, lakini kuwatengenezea system nzuri ya kiuchezaji ambayo tayari mpaka hivi sasa Miguel Gamondi inaonekana kama inamshinda, na ndio maana timu haichezi kwenye system nzuri inayovutia, lakini pia timu hata kupata matokeo bado imekuwa ni shida. Kuna Jean Baleke mbele, kuna Kennedy Musonda, Clement Mzize, kuna Prince Dube, lakini magoli hayapatikani. Unarudi nyuma kwenye kiungo, kuna Pacome Zouzoua, kuna Chama, kuna Aziz Ki, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kina Duke Abuya.
Hapo Alex Ngereza.
Bado timu inapata shida.